Ni usidanganywe kwamba eti unaweza ukasaidika kwa sababu ya zile karatasi ambazo waalimu wa bid'a huzisoma juu ya kaburi baada ya kumaliza kuzika. Kwanza kinachofanyika pale ni bid'a, ni jambo ambalo hata mwenye akili timamu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala hakubaliani na jambo lile.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislam, popote pale mnapotufuatilia, karibuni kwa mara nyingine katika mwendelezo wa maudhui zetu mbalimbali kwa lengo la kutanabahishana na kuelimishana mambo ya msingi katika dini yetu. Leo insha Allahu taala kwa dakika chache nitatoa elimu kuhusu talqini baada ya kumzika maiti, yani kumlakinisha maiti, kumfanyia talqini maiti baada ya kumzika. Nimesikia maneno yaliyozungumzwa na mmoja katika wapotoshaji wa Kiwahabi ambaye anaitwa Hussein Sembe. Yeye amezungumza maneno mabaya sana kwenye jambo hili la kufanya talqini baada ya kumzika maiti, na kwa hivyo ni wajibu wetu kumjibu na kuelimisha umma juu ya uhakika wa suala hili na usahihi ni upi.
Ni usidanganywe kwamba eti unaweza ukasaidika kwa sababu ya zile karatasi ambazo waalimu wa bid'a huzisoma juu ya kaburi baada ya kumaliza kuzika. Usijidanganye kwamba talakini itakusaidia wewe, eti itakukumbusha kuyajibu maswali haya matatu ya msingi, hali ya kuwa wewe katika maisha yako hukuishi katika kuyasimamia mambo hayo matatu. Hukumjua Mola wako, wala hukumjua Mtume alayhi salam, wala hukuufuatilia Uislamu. Wewe ulikuwa na 50 zako Mr. Bize, unatafuta noti tu. Msidanganywe na zile karatasi. Kwanza kinachofanyika pale ni bid'a, hakijathibiti. Ahadithi zote zilizotaja talakini, Alimamu Shaukani amezileta nyingi katika Nailul Autar, zote ni mbovu, kama sio munkar ni dhaif au ni maudhu, lam yathbut walau hadith. Na hii ni challenge huwa tunawapa makhurafi, natahaddakum, leteni hadithi sahihi hata moja iliyozungumzia talakini na kwa jambo lile limethibiti, hata kufanya na sahabi kwa riwaya sahiha. Kwanza ni mbovu riwaya zote, lakini la pili ni jambo ambalo hata mwenye akili timamu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala hakubaliani na jambo lile. Ni jambo ambalo hata mwenye akili timamu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala hakubaliani na jambo lile. Kwanza, mawasiliano baina yetu sisi na wale waliokufa ni kwa yale yaliyotajwa na sheria kwamba wanayasikia kutoka kwetu, yasiyotajwa hayaingii.
Nadhani tumemsikia anavyozungumza. Mazungumzo yake yanatubainishia kwamba mtu huyu ni mchache wa elimu, lakini pia ni mtu ambaye hana insafu, hana uadilifu katika kufikisha elimu, katika kulingania, kwa sababu ndani ya mazungumzo yake kazungumza maneno machafu sana, na ndiyo ambayo yamenichochea mimi ili niweze kumjibu umma ufaidike. Mazungumzo ambayo amezungumza, anasema kwamba hata mwenye akili timamu hawezi kukubaliana na suala la talqini kwa maiti baada ya kushazikwa kaburini.
Ni jambo ambalo hata mwenye akili timamu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala hakubaliani na jambo lile.
Sasa haya ni maneno machafu sana, na mimi hapa nitamnukulia kauli za ulama ambao wamejuzisha jambo hili, na bali wengine wanasema kwamba ni mustahabu, ni sunna. Na mimi nitamuuliza hapa Hussein Sembe, je, hao ulama ikiwemo mashehe zake, je, hawa ulama hawana akili timamu? Ikiwa mwenye akili timamu hawezi kukubaliana na jambo hili, nitamuuliza swali hapa, hawa ulama ambao nitamnukulia hapa, je, hawana akili timamu? Lau angelikuwa ni mwadilifu huyu na ana akili timamu, angelizungumza tu jambo hili na ikhtilafu kwa ulama, lakini mimi upande wangu naona kupatia zaidi ni kwenye rai hii, ni kwenye upande huu basi.
Lakini kusema kwamba mwenye akili timamu hawezi kukubaliana, kwa maana wanaokubali talqin baada ya kumzika maiti hawana akili timamu, haya ni mazungumzo yanayolazimika kurudiwa vikali. Sasa tusipoteze muda, moja kwa moja tufungue kitabu kinachoitwa Al-Fatawa Al-Kubra ya Ibn Taymiyyah, juzuu ya 3 ukurasa wa 356, au tufungue kitabu Majmu'atul Fatawa li Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah, juzuu ya 24 ukurasa wa 165 mpaka ukurasa wa 166. Tusome hapa maneno ya Ibn Taymiyyah, anazungumza kuhusu talqin. Sio talqini ile ya kumlakinisha mtu akiwa anatoka roho wakati ameshahudhuriwa na kifo, sio ile ya kumlakinisha la ilaha illa Allah. Tuzungumze maneno ya Ibn Taymiyyah, tuyanukuu hapa, akizungumzia talqin baada ya kumzika maiti kaburini, kama tunavyoona masufi ahlu sunna wal jamaa wakifanya. Sasa sikiliza vizuri, juzuu ya 24 Majmu'atul Fatawa li Sheikh Ibn Taymiyyah, ukurasa 165. Suila, aliulizwa Ibn Taymiyyah, hal yajibu talqinu almayyit ba'da dafnihi am la, je, inalazimika kumlakinisha maiti baada ya kumzika au hailazimiki? Yani ni wajib au si wajib jambo hili? Anaulizwa kwamba je, ni wajib, kwa maana lazima lifanywe, lisipofanywa watu watakuwa wameingia makosani. Na swali jingine sambamba na hilo, wahal alqira'atu tasilu ila almayit, na je kisomo kile kinafika kwa maiti thawabu zake? Aljawabu, akajibu jawabu lifuatalo Ibn Taymiyyah akasema, talqinuhu ba'da mautihi laysa wajiban bil ijma'i, kumlakinisha maiti, kumfanyia talqini baada ya kumzika si wajibu kwa makubaliano ya Waislamu wote, makubaliano ya wanachuoni wote, si wajibu. Naam, na hivi ndivyo tunavyosema hata sisi, si wajibu, si lazima kwamba lisipofanywa lile watu watapata dhambi. Anaendelea shekhe anasema, wala kana min amali almuslimina almashhuri bainahum ala ahdi nabiyi sallallahu alayhi wasallama wa khulafaihi, wala jambo hilo la kufanya talqin baada ya kumzika maiti halikuwa ni jambo mashuhuri, limeenea sana, halikuwa limeenea sana hilo katika zama za Mtume na zile zama za makhalifa wale waongofu, yani Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, halikuwa ni jambo lililoenea sana. Bal, sikiliza vizuri maneno, bal dhalika ma'thurun an taifatin min as-sahaba, bali hilo limepokewa, athari yake imepatikana kutoka kwenye kundi la masahaba. Limepokewa jambo hili kutoka kwa kundi la masahaba kwamba wamelikubali, wamelifanya na wamelizungumzia. Anawataja hao masahaba ka Abi Umama, kama vile Abu Umama, wa Wathila ibn al-Asqa, na sahaba mwingine Wathila ibn al-Asqa. Sasa maneno ni haya, yasikilize vizuri, sikiliza vizuri. Anasema Ibn Taymiyyah, famin al-a'immati man rakhasa fihi kal-imami Ahmada, katika wanachuoni wakubwa wa kutegemewa ambao ni marudio, ni hoja kauli zao, kwa sababu si wanachuoni ambao wanakurupuka na wanajitungia tu maneno. Anasema Ibn Taymiyyah, katika wanachuoni walioruhusu suala la talqin, kufanya talqini baada ya kumzika maiti, jambo ambalo leo tukilifanya sisi watu wanaojiita kwamba ni wenye kunusuru sunna hutoka mbio na kutulaani na kutusema vibaya na kutuambia ni watu wa bid'a. Ibn Taymiyyah anasema katika walioruhusu hilo ni Imam Ahmad, mmoja katika vigogo wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Swali langu kwa Hussein Sembe kabla ya kuendelea mbele, je, Imam Ahmad hana akili timamu? Maana umesema talqini mwenye akili hawezi kukubali. Je, Imam Ahmad hana akili timamu? Hili ndo swali langu. Anaendelea mbele, anasema Ibn Taymiyyah, waqad istahabbahu ta'ifatun min ashabihi, na sio Imam Ahmad peke yake, na kundi la ashabu zake, wanachuoni wa madhehebu yake walioenda katika mwenendo wake wamelipendekeza jambo hilo kwamba ni sunna lifanywe. Wa ashabi Shafi'i, na vile vile ashab wa Kishafi'i, wanachuoni watu wa madhhabi ya Kishafi'i. Tuendeleeni mbele, tuendeleeni mbele tuone zaidi kauli ya Ibn Taymiyyah. Anasema Wa minal ulamai, sikiliza vizuri, na katika wanachuoni, man yakrahuhu li'tiqadihi annahu bid'a, katika wanachuoni yupo ambaye jambo hili amesema ni makruhu kwa sababu ya itikadi yake huyo mwanachuoni ya kuona kwamba jambo hili ni bid'a. Fal aqwalu fihi thalathatun, nataka sasa tuzingatie maneno ya mwisho ya Ibn Taymiyyah. Fal aqwalu fihi thalathatun, Ibn Taymiyyah huyo anasema, kiongozi wa mawahabi anasema kauli za uadilifu ni tatu. Kauli kwenye jambo hili ni tatu. Kauli, yani kauli za kushika ni tatu. Kwenye suala la kumlakinisha maiti baada ya kumzika, Ibn Taymiyyah anasema kauli za kushika ni hizi tatu. Tusikilizeni hizo kauli tatu. Anasema al-istihbabu, kauli ya kwanza kwamba jambo hili ni sunna. Wal karahatu, kauli ya pili kwamba hili jambo ni lenye kuchukiza, ni karaha. Wal ibahatu, kauli ya tatu kwamba jambo hili linafaa, ukilifanya sawa, usipolifanya sawa. Wa hadha a'dalul aqwali, nataka tuzingatie hapa, wa hadha a'dalul aqwali, na hizi ndizo kauli za uadilifu zaidi, hizi ndizo kauli za kupatia zaidi, hizi tatu. Ibn Taymiyyah anasema hizi kauli tatu, mtu atakayesema jambo hili ni mubah la kumlakinisha maiti baada ya kumzika, kumfanyia talqin, huyo kapatia. Atakayesema ni mustahab, huyo kapatia. Atakayesema ni makruh, huyo kapatia. Haramu haipo hapa, haramu haipo, kwamba jambo hili ni haramu haipo. Ibn Taymiyyah anasema kauli za uadilifu ni hizi tatu. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah kakubaliana, manake kama anasema hizi ndo kauli tatu za uadilifu, manake hizi ndo za kushika. Ukishika moja katika hizi, wewe hujavuka nje ya mstari. Swali langu, kwa kuwa Ibn Taymiyyah kakubaliana na wenye kusema kwamba jambo hili ni mubah, kakubaliana na wanaosema kwamba jambo hili ni mustahab, swali langu kwa Hussein Sembe, je, Ibn Taymiyyah hana akili? Shekhe wenu hana akili? Kwa sababu lau angelikuwa hakubaliani nalo angesema moja kwa moja hii ni haram, hii ni haram, lakini kaheshimu ikhtilafu iliyopo Ibn Taymiyyah na akasema kauli za uadilifu ni hizi tatu. Je, Ibn Taymiyyah hana akili? Je, Imam Ahmad Ibn Hanbal hana akili? Hili ndo swali langu mimi nauliza, hawana akili hawa? Hii ni kauli ya Ibn Taymiyyah, ipo utaikuta kwenye Majmuatul Fatawa juzuu ya 24 ukurasa 165 166. Hii ndiyo hali halisi ya kwenye vitabu na mawahabi ambao tunaishi nao sisi. Mawahabi tunaoishi nao sisi ni wenda wazimu wengine na yaliyopo kwenye vitabu ni mengine. Al-Imam Abu Bakr Ibn al-Arabi al-Maliki, mwanachuoni mkubwa huyu wa Kimaliki, msomi yoyote anamtambua Ibn al-Arabi ukubwa wake. Katika kitabu chake Al-Masalik fi Sharhi Muwatta Malik, kitabu chake kinaitwa Al-Masalik, akisherehesha ile Muwatta, kitabu Muwatta cha Imam Malik, juzuu ya 3 ukurasa wa 520, anasema hivi akizungumzia suala la talqin baada ya kumzika maiti. Ibn al-Arabi rahimahullah anasema wa huwa mustahabu, jambo hili ni mustahab, jambo hili ni sunna. Wa huwa fi'lu ahli al-Madina, na hicho ni kitendo cha watu wa Madina. Tunaposema ni fi'lu ahli al-Madina, kitendo cha watu wa Madina, hatukusudii watu wa Madina sasa hivi. Hapa anawakusudia watu wa Madina wale wema, salafu salih, tabi'in na waliofuata hapo atba'u tabi'in. Hao ndo wanaokusudiwa, wale waliokuwa kwenye zile karne bora, wale vitendo vyao, kitendo cha watu wa Madina ilikuwa ni hoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao walikuwa hawaropoki, hawajifanyii tu. Wale moja kwa moja elimu ile wamechukua kutoka kwa Mtume. Kama ni tabi'in wamerithi kutoka kwa masahaba, masahaba ni wanafunzi wa Mtume. Kwa hiyo kitendo cha watu wa Madina, anasema Ibn al-Arab, wasalihin, na ni kitendo cha watu wema, wal akhyari, na watu bora wa cha Mungu. Liannahu, kwa sababu jambo hilo mutabiqun liqaulihi ta'ala, linaenda sambamba, linalingana na kauli yake Allah aliposema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, na kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wenye kuamini. Haya ni maneno ya Allah katika Qur'ani, kumbusha. Sasa mtu akisema kwamba, kwa sababu kuna watu wanauliza kama yeye Hussein Sembe anasema kwamba vipi mtu utamkumbusha jambo hili?
Umwambie kwamba utakapoulizwa maswali jibu hivi, utamkumbusha mtu jambo hilo, wakati huku duniani hakufanya vizuri, hakufanya mema, alivuruga tu, alifanya fujo, alafu wewe ameshakufa ndo umkumbushe. Jawabu ni kwamba ukisema hivi umekosea sana. Umekosea sana. Kwa nini? Kwa sababu sote tunakubaliana, kuanzia nyie mawahabi na sisi Ahlus Sunna, tunakubaliana kwamba mtu anapofikwa na umauti, anapokuwa anakata roho, tumekubaliana kwamba unamlakinia la ilaha illallah ni sunna. We unasema la ilaha illallah katika njia ya kumkumbusha. Swali, je, ikiwa yule mtu alifanya maovu huku nyuma, alikuwa mzinifu, mlevi, muovu, je, ndo tusimlakinie, tusimlakinishe ile la ilaha illallah? Hapana. Swala la uovu wake sisi hatujadili, sisi tunamkumbusha wakati ni Muislam, si kafiri. Wakati kafa ni Muislam, kama tunavyoamini sisi Ahlus Sunna, itikadi yetu, Muislam yoyote ambaye ana tauhid, kalima ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, huyo Muislam ataenda peponi hata kama mwanzo ataadhibiwa. Sasa hili ambalo tunakubaliana kwamba akifikwa na umauti tumlakinishe la ilaha illallah, je, akiwa muovu ndo tumuache kwa sababu ni muovu tusimkumbushe? Na pale wakati umeshafikwa na umauti na huku duniani ulivuruga vuruga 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 vuruga, ni ngumu, wengine hawapati hasa la ilaha illallah. Sasa je, tusimlakinishe tuseme huyo alikuwa muovu, huyo muovu anaacha swala na hivi na hivi, tusimlakinishe tumwache? Hapana. Suala la kwamba atakumbuka hakumbuki, hilo si letu, lakini sisi tumkumbushe. Kwa hiyo ukisema mtu alishafanya maovu huko halafu tena ameshakufa ndo mkumbushe. Na je, huyu ambaye anamkuta umauti, je, alishafanya maovu huko na hajatubia, na mpaka sasa mauti anamuinamia hajatubia, je, tusimlakinishe tuseme ni ujinga? Hapana, sisi ni wajibu wetu kukumbusha. Tena masala ya kumfaa ukumbusha hujamfaa, la, lakini sisi tutakumbusha, ukumbusho utamfaa muumini, ndio tunachokamata sisi. Sasa yule anasikia, wakati anasikia tumkumbushe. Maiti anasikia, anasikia. Swala hili na ikhtilafu baina ya ulama, lakini sisi kauli tunayoona ina nguvu ni kwamba maiti anasikia, kwa sababu hilo limethibiti katika hadithi sahihi ambayo ipo katika Sahihi Muslim. Hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasemesha waliokufa makafiri katika vita vya Badri, akawa anawaambia hal wajadtum ma wa'adakumullahu wa rasuluhu haqa, anawaambia kwa njia ya kuwabeza, je, mmeyakuta kwamba ni ya kweli yale yaliyokuahidini Allah na mtume wake? Si mlikuwa hamwamini nyie? Sasa semeni sasa, mmeyakuta hamjayakuta? Sayyiduna Umar radhiallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa tukallimu ajsadan la arwaha fiha ya Rasulullah, vipi unazungumzisha viwiliwili ambavyo havina roho? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, ma antum biasma'a lima aqulu minhum ghaira annahum la yastati'una an yaruddu alayya shay'an. Umar, hawa wanasikia kuliko mnavyosikia nyinyi, kuliko wao hawawezi kujibu tu basi, lakini wanasikia. Hadithi hii inathibitisha kwamba maiti wanasikia. Bali Ibnul Qayyim katika kitabu chake Ar-Ruh anasema pale tunapoenda makaburini tukasema vile tulivyofundishwa na Mtume, kwa sababu tumefundishwa tukifika makaburini tuseme assalamu alaikum ya ahla diyari minal mu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Tunawasalimia assalamu alaikum, kisha tunawaambia wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na hakika sisi apendapo Allah tutaungana nanyi, yani kwa maana na sisi tutakuja kwenye maisha hayo ya barzakh. Anasema Ibnul Qayyim, haya maneno unapowasalimia maiti wanasikia, na ingelikuwa hawasikii ingekuwa haya maneno basi hayana maana yoyote, kwa sababu hapa ni wazi kuna khitab, unawahutubia, unawaeleza wazi wazi maiti kwamba tutaungana, tutakuja na sisi tutakuja kwenye maisha ya barzakh, lakini amani iwe juu yenu, amani ya Allah. Unawazungumzisha hivi wazi wazi, kwa hiyo wanasikia maiti. Bali kuna maneno mengine hapa ni ya nukuu ya Ibn Al-Qayyim katika kitabu Ar-Ruh. Hii maudhui ya kusikia maiti ni pana sana, tutakuja kuizungumza siku nyingine inshallah, lakini tunaizungumza hapa kwa uchache. Katika kitabu Ar-Ruh cha Ibn al-Qayyim ukurasa wa 13 anasema, baada ya kuzungumza zile athari ambazo zinaonyesha kwamba maiti wanasikia, akasema wayadullu ala hadha aidan, na jambo jingine linaloonyesha kwamba maiti husikia, Ma jara alayhi amalu nnasi qadiman wa ila alana min talqini almayyiti fi qabrihi. Dalili nyingine ambayo inaonyesha kuwa maiti husikia ni lile jambo ambalo lilipita katika ada ya watu zamani mpaka sasa, watu wakawa wanafanya. Ibn Qayyim anasema zamani mpaka sasa, jambo la kumlakinisha maiti baada ya kufa, jambo la kumfanyia talqin maiti baada ya kushamzika, fi qabrihi, katika kaburi lake, hili linaonyesha kwamba maiti anasikia. Walau la annahu yasma'u dhalika wa yantafi'u bihi lam yakun fihi faidatun wa kana abatha, na ingelikuwa hasikii na hanufaiki na chochote na hilo ambalo watu wanalifanya. Na hapa akizungumza watu hazungumzi watu wahuni, anazungumza watu wema. Ingelikuwa maiti hanufaiki, basi ingelikuwa ni upuuzi tu, watu wasingelifanya. Anaendelea kusema Ibn al-Qayyim, anasema waqad suila anhu al-Imam Ahmad rahimahullah fastahsanahu wahtajja alayhi bil'amal, na aliulizwa Imam Ahmad kuhusu kumfanyia talqin maiti baada ya kumzika, fastahsanahu, akalipendekeza hilo jambo na akasema ni zuri, wahtajja alayhi al-amal, na akatolea hoja kitendo cha watu wema waliopita kwamba walikuwa wanafanya. Imam Ahmad ibn Hanbal. Huyu ni Ibn al-Qayyim. Tunaendelea mbele kuonyesha hili suala la talqin, kumfanyia maiti baada ya kumzika ni jambo ambalo lipo kwenye vitabu, ulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa wamelizungumza, wema waliopita wamelitenda. Sasa tuambieni nyinyi mnaojiita salafi wahuni, tuambieni nyinyi ni Ahlus Sunna wepi? Tuambieni nyinyi mnawafata salafu salih wepi? Tuambieni mnawafata wepi nyie? Ajabu sana, mpaka mnawakufurisha watu, mnawatia katika bid'a watu. Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Adhkar ukurasa wa 123 anasema wa amma talqinul maiti ba'da dafni, ama kumfanyia talqini maiti baada ya kumzika, faqad qala jama'atu kathiruna min ashabina, katika ashabu zetu wanachuoni wa madhehebu yetu wengi hilo wamelisema bistihbabihi, kwamba hilo jambo ni sunna. Wa mimman nassa ala istihbabihi, anasema na katika watu waliosema kwamba hili jambo ni zuri mustahab ni Alqadhi Hussein walmutawalli walmaqdisi warrafi'i. Anataja wanachuoni, orodha ya wanachuoni ambao wamesema jambo hili ni vizuri lifanywe, ni sunna. Wanachuoni wakubwa Imamu Rafi'i, Alqadhi Hussein na wengineo. Hawa wote wawe hawana akili, uwe na akili wewe Sembe na mawahabi wengineo waliopo hivi sasa hai. Ikiwa hawana akili hawa kina Imam Ahmad, Imam Nawawi na wengineo wengi, ikiwa hawa hawana akili na wamelikubali jambo hili, basi sidhani kama kuna mwenye akili hivi sasa. Ikiwa hawa hawana akili, sidhani mimi katika ulimwengu wa sasa yupo mwenye akili. Kwa hiyo ni wazi kwamba nani alikuwa hana akili? Hussein Sembe. Hii ni wazi, imeshajiweka wazi kabisa kwamba aliyekuwa hana akili hapa ni Hussein Sembe. Nataka nimalizie, anasema kwamba hakuna hadithi hata moja iliyokuwa sahihi. Nataka nimsomee hadithi hii ambayo ni katika hadithi inayotolewa dalili kuhusu swala hili la talqini. Hadithi ya Abu Umama, hadithi ya Abu Umama ambayo imepokewa na wanachuoni wengi akiwemo At-Tabarani na wengineo. Anasema Abu Umama, sahaba huyu radhiallahu anhu, halafu tutaangalia hadithi hii, je, ni ya kutolea hoja? Anasema Abu Umama radhiallahu anhu, Abu Umama al-Bahili alisema, idha ana mitu fasna'u bi kama amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nasna'a bimautana. Abu Umama al-Bahili, sahaba huyu, anasema mimi nitakapokufa nifanyieni kama vile ambavyo Mtume ametuamrisha tuwafanyie maiti zetu. Amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume ametuamrisha, idha mata ahadun min ikhwanikum, mmoja katika ndugu zenu akifariki, fasawaitum turaba ala qabrihi, mkawa lile kaburi lake mmeshaliweka sawa sawa mchanga pale juu, faliyaqum ahadukum ala ra'si qabrihi thumma liyaqul, Mmoja wenu asimame upande wa kichwani mwa kaburi, thumma liyaqul, kisha na aseme, ya fulana ibn fulana, fa innahu yasma'uhu wala yujib, yule maiti anamsikia huyu mtu aliyeko juu lakini hamjibu. Thumma yaqul, kisha aseme, ya fulana ibn fulana, ewe fulani, fa innahu yastawi qa'idan, yule maiti atakaa vizuri sasa. Thumma yaqul, kisha aseme yule mtu aliyeko juu, ya fulana ibn fulana, fa innahu yaqulu, yule maiti atasema, arshidna rahimakallah, tupe mwongozo, niongoze manake Allah kurahamu, walakin la tash'urun, lakini nyinyi hamtolihisi, hamtolijua lile jambo. Faliyaqul, basi aseme huyu mtu kumwambia yule maiti ambaye ameshazikwa, udhkur ma kharajta alayhi min ad-dunya shahadata an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa annaka radita billahi rabba wa bilislami dina wa bimuhammadin nabiyya wa bilqur'ani imama. Aseme maneno hayo, amwambie, amkumbushe, kumbuka yale ambayo ulikuwa unayaitakidi duniani kuwa hakuna kuabudiwa isipokuwa Allah na Mtume Muhammad ndiye mtume wake, na kwamba uliridhia kuwa Uislamu ndiyo dini na Allah ndiye Mola mlezi, kwamba Qur'ani ndiyo kiongozi. Basi anasema Mtume alituambia, Abu Umama anasema Mtume alituambia, mkimkumbusha hivi yule maiti, fa inna munkara wa nakiran ya'khudhu wahidu minhuma biyadi sahibihi wa yaqul intaliq bina ma naq'udu 'inda man qad luqina hujjatahu fayakunu Allahu hajijahu dunahuma. Wale malaika wawili waliokuja Munkar na Nakir kumuuliza maswali, mmoja humkamata mwenzake, humshika mwenzake, akamwambia tuondoke, hakika hakuna la kutuweka hapa, kwani huyu ameshafundishwa hoja yake, na kwa hivyo Allah hapo huwa ndiyo hoja yake dhidi ya maswali ya Munkar na Nakir. Hii hadithi ambayo ni katika hoja wanachuoni wanaitumia kutolea dalili suala hili, hii hadithi Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake At-Talkhisul Habir juzu ya pili ukurasa wa 311 anasema isnaduhu salihun, isnadi, mlolongo wa wasimulizi wa hadithi hii, isnadi yake imetengenea, ni nzuri, hadithi hii na mashiko imethibiti. Tuje tuache kumsikiliza huyu, tuje tukusikilize wewe jahil ambaye unaropoka tu. Al-Hafidh Ibn al-Mulaqin katika kitabu chake Al-Badrul Munir juzu ya 5 ukurasa wa 334 anasema kuhusu hadithi hii, isnaduhu la a'lamu bihi ba'sa, isnadi ya hadithi hii mimi sioni kwamba ina tatizo. Sasa wewe ukiona hadithi hii ni dhaifu, ni wewe uoni wako, lakini kuna wanachuoni wameshaona kwamba isnadi ya hadithi hii haina tatizo, na kwa hivyo sisi tuna haki ya kutolea hoja hadithi hii ambayo baadhi ya ulama wa kutegemewa wameshaiona kwamba hadithi hii ni nzima na wengineo katika wanachuoni. Sasa naomba nimalizie kwa kusema mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna hadithi nyingine inayosema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, hadithi sahihi, walaqinieni maiti zenu. Hadithi imekuja laqinu mautakum, maiti zenu. Hadithi iko wazi, na miongoni mwa wanachuoni wapo wanaosema hii hadithi itafsiriwe kama ilivyo. Miongoni mwa hao ni Ibnul Humam na wengineo katika wanachuoni rahimahullah. Anasema hadithi hii, Ibnul Humam anasema hadithi hii imekusudiwa maiti, mtu ambaye ameshakufa. Ama kuipeleka ukaitafsiri kwamba ni yule anayehudhuriwa na kifo ni kuitafsiri kimajazi, na nyinyi mawahabi majazi hamkubali. Lakini kusema kwamba mautakum ni yule anayefikwa na umauti ni majazi. Sasa hapo unatafsiri majazi, lakini neno dhahiri yake mautakum ni maiti zenu. Sasa ukituambia jambo hilo limepatikana wakati wa Mtume, watu waliokuwa wanakata roho walikuwa wanaambiwa la ilaha illa Allah, hatupingi, tunakubaliana kwenye hilo. Lakini tutakwambia hilo jengine limethibiti, na hii hadithi ya Mtume nyingine pia ipo, laqinu mautakum, maiti zenu. Tuachane na hilo. Tunamalizia kwa kujibu swali. Kuna wengine wamezidi ujinga wao na huuliza swali kwamba Allah katika Qur'ani anasema innaka la tusmi'u al-mauta, hakika wewe Muhammad huwezi kuwasikilizisha maiti wafu. Anasema na kwa hivyo aya hii inaonekana wazi kwamba maiti hasikii. Swali la kwanza, Mtume mbona aliwasemesha maiti katika vita vya Badri? Ikiwa Muhammad aliambiwa innaka la tusmi'ul mauta, mbona aliwasemesha katika vita vya Badri? Ikiwa maana yake ndio hiyo unayodhani wewe kwamba maana yake maiti hasikii, mbona Mtume aliwasemesha katika hadithi sahihi katika vita vya Badri maiti wake kafiri? Na hiyo ni hadithi sahihi, tunakubaliana sote. Jawabu la pili ni kwamba haina maana hiyo kwamba hadithi hii, aya hii iliyosema kwamba hakika wewe huwezi kuwasikilizisha maiti wafu, ikawa ndo maana yake kwamba maiti hasikii. La, makusudio ya mauta katika aya hii ni makufar, ni makafiri ndio alokusudiwa. Mtume aliambiwa wewe huwezi kuwaongoza watu ambao tayari wameshakataa haki. Huwezi kuwa sababu ya kuongoka watu ambao wameshakataa haki kwa makusudi. Wanakataa kwa inda, si kwamba hawajasikia, wameshasikia na wanajua kwamba hiyo ni haki, lakini wanakataa kwa inda. Huwezi kuwaongoza hawa Muhammad. Sasa hapa pamezungumzwa suala la kumtoa mtu kwenye ukafiri, kumlingania, kumleta kwenye Uislamu. Ndo huyu aliyeitwa mauta. Mauta hapa ni yule aliyeitwa kwamba yule ambaye ameshakuwa kafiri, sasa umlinganie aje kwenye Uislamu. Hiyo ni ngumu wakati ameshakuwa yeye mwenyewe anafanya inda, ameshajua haki, lakini ameng'ang'ania kusudi kwenye ukafiri. Ni ngumu huyu kumshawishi aje kwenye haki. Sasa sisi tunapomlakinia maiti aliyeko kaburini, hatumlinganii kutoka kwenye ukafiri kuja kwenye haki, hatumlinganii yule sio kafiri aliyeng'ang'ania ukafiri, sisi tunamkumbusha. Katika aya hii imekusudiwa kwamba makafiri ambao wanaing'ang'ania batil, ambao wanang'ang'ania ukafiri hali ya kuwa haki washaijua, huwezi wewe kuwashawishi kuja kwenye haki. Na sisi hapa hatumlinganii kafiri, sisi tunamkumbusha muumini. Nadhani itakuwa imeeleweka. Kwa hiyo aya hii haifungamani kabisa na sala la kusikia na kutokusikia maiti. Wallahu a'lam.